Tukiwa tunaendelea na kazi ya tiles kama mnavyoona hapa ndio tulipoishia siku ya jana. Kwa hiyo leo tutamalizia sehemu zilizobaki hizi, tutaweka na star cutting, tutajengea skirting kabisa huko ukutani. Baada ya hapo tutakaofuata ni kufanya usafi, kutoa tiles zote, kisha tutapaka grout. Baada ya grout basi ndio tutakuja kusafisha na maji ya vuguvugu, na tukishakamilisha hiyo hatua basi tutapaka rangi ya mwisho humu ukutani. Humu ukutani bado hatujaweza kupaka kwa sababu tunakuwa tunagusagusa sana kama hivi. Kwa hiyo uchafu hautakiwi baada ya kazi. Chumba kile kiwe tayari baada ya kuanza matumizi, lazima tusafishe kabisa humu tupake rangi ya mwisho. Juu maendeleo yake ni mazuri kama mnavyoona, tushafunga bodi, bado hivi sehemu ndogo ndogo ambapo tutakuwa tunatoa. Kwa hiyo kielekea jengo letu linaelekea mwisho, jengo letu linaelekea mwishoni. Kwa hiyo sisi tukashangaa siku ya siku naona tuna mbona silete habari za kinachoendelea kujua hili ghorofa, basi ujue tupo ukingoni. Kwa saizi tupo ukingoni. Ndio tutakapokuwa tumemaliza, lazima nitakuletea video ya mwisho ya kuonyesha kwamba sasa kazi imeisha, sasa kazi I'm finished. Basi ili uweze kuendelea kuzipata hizi dondoo, endelea kuwa na mimi, utajua kile kinacho, licha kuwa nafundisha fundisha tu nini mambo ya ujenzi ujenzi nini, lakini pia nitakuwa naendelea kuwaletea vitu vinavyoendelea katika masaiti, kwa sababu vile vitu ambavyo ninavyovitumia kuwafundishia mambo mbalimbali yanayohusu ujenzi, basi ujue vinatoka huku site. Kama mnavyokuwa naeleza nyumba, misingi, napiga picha huko ndio kinatumia kuelezea, na ndio hiki ambacho mnakiona kikiwa kinaendelea hapa. Mnavyoona vinaendelea. Najua kuna watu wananiuliza uliza maswala, mbona sioni picha za watu? Watu huwa binafsi huwa sipendi sana kuweka picha za watu kwenye masuala ya ujenzi. Sio kila mtu anayependa kukaa na kuonekana kwenye mapicha, na ndio maana mara nyingi huwa natumia ule muda ambapo hamna watu au watu wanakuwa wameenda kupata lunch hawajafika, wametoka kwa vyovyote vile, na hata kama wapo wanakuwa na rekodi zile sehemu ambazo watu na wakwepa hivyo yani. Kwa hiyo sipendagi mimi kuonyesha swala la watu sijui wamefanya fanya nini, huwa sipendi.